Hello mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu hii ya Francis Kenneth Ngwale. Leo nataka tujifunze jambo moja ambalo limekuwa ni shida sana kwa watu, hasa kwa vijana, wazee pamoja na mabinti. Kila mtu imekuwa ni shida sana. Wamekuwa wakiumizwa hasa katika mapenzi, upendo. Sasa nitazungumzia leo upendo. Upendo ni nini? Upendo, ili upendo udumu, ili upendo ukae ndani yenu kwa muda mrefu ni nini? Nataka sasa leo nikufundishe jambo moja. Jambo ambalo Mungu aliliagiza juu yetu ni upendo. Na upendo ndo silaha ya kila kitu katika maisha tulionayo sasa hivi. Hivyo basi, kwa nini unaumizwa na watu? Kwa nini unateswa na watu wanakupenda kwa muda fulani afu wanakuacha? Au wanakupenda afu baadaye unaachwa? Sababu ni moja tu. Biblia au Qur'ani haijatuagiza tukapendwe, bali tu tupende. Kwa hiyo unashangaa unampenda mtu lakini mwisho wa siku anakuja na kuumiza kwa sababu wewe umekosea. Ulitakiwa wewe ndio umpende, kwa sababu upendo wako mwisho wa siku ukichoka, ule upendo utaondoka nao wewe na utakuwa nao muda wote. Utapata stress ambazo unazipata kwa sababu ya sasa hivi umeachwa, aidha yule uliokuwa unamtegemea haupo naye tena. Hivyo basi kitu kizuri sana ni wewe kupenda. Unatakiwa tupende sisi. Ukipenda, hii ndio silaha kubwa ambayo inawafanya watu wengi wadumu, kwa sababu mtu unakuwa na upendo wako wewe mwenyewe, wewe kama wewe unampenda mtu. Mwisho wa siku yule mtu atatambua thamani yako, ndipo na yeye atakuwa nani? Atakuwa upande wako. Hata upendo wa Yesu Kristo, tujifunze kidogo kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo alitupenda, na kuna watu wengine mpaka sasa hawampendi, lakini haibadilishi kwamba anatupenda. Kwa hiyo hivyo hivyo nasi tujifunze kwa Yesu Kristo kwamba upendo ulianzia kwake, nasi tumwaminie, tufanye kazi kama aliyofanya. Biblia inatuambia hivi, yeye aniaminie kazi nizifanyazo naye atazifanya tena kubwa kuliko hizi. Kwa hiyo upendo ndio jambo muhimu sana. Hata kama utakapokuwa unapita katika magumu, watu watakusema vibaya, lakini upendo ndio jambo la msingi katika maisha tulionayo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, share channel yangu hii ya Francis Kenneth Ngwale.